Niko na Omari wa Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba hapa, ana la kutoa neno kuelekezwa kwenye timu yake na mashabiki kwa ujumla juu alichokiona siku ya jana. Hongera kwanza kwa kupita na kwenda hatua inayofuatia.
Sasa sijui niseme asante au sijui sema wanikejeli. Unajua kwa mpira basi nipokee tu japo kwa sio kilo safi niseme asante.
Nimekupa hongera.
Ila kiukweli brother, Simba ile pale na tunakuelekea pale timu hakuna.
Simba?
Yaani Simba ile pale ya jana na huko tunakoelekea, sidhani kama itanipa matumaini.
Malengo lakini ni nusu finali.
Haiwezekani. Kwa Simba ile haiwezekani.
Lakini pale unaambiwa bado kikosi kinasukwa, lakini timu inazidi kuchanja mbuga. Tayari hatua ya pili kuitafuta makundi.
Kaka, kwanza raundi ya pili kwanza raundi hii tumepita kwa Mungu nisaidie. Raundi ya pili tukipita sidhani kama tutapita kwa mpira ule.
Una imani na timu yako juu ya usajili wote uliofanywa?
Sina imani kabisa. Sina imani kabisa.
Wako kina Selemani Mwalimu.
Brother, kwanza timu kwanza haichezi kitimu. Umeelewa? Yaani sio kama timu haina kocha, yaani timu haichezi kitimu kwanza. Kila mchezaji sijui yani timu sijui anacheza mfumo gani.
Hujaridhishwa na kiwango cha jana?
Yaani sijaridhishwa kabisa. Yaani ingekuwa mimi ndo nawalipa mishahara wachezaji, ninge baada ya game kuisha ningewachapa fimbo wote.
Ungekuwa unawalipa mshahara?
Mimi hapa ningewachapa fimbo wote wachezaji.
Kwa hiyo jana wamekusikitisha vibaya.
Brother, mpira toka kipindi cha kwanza mpaka dakika zinaongeza dakika 9 zile. Yaani tumeona dakika zinaongeza dakika 9, tumeona kama ameongeza dakika 40.
Zile dakika 9 zile.
Yaani kama dakika 40. Yaani timu Simba haieleweki anacheza mpira gani.
Lakini ninyi ndio mlikuwa mnasema Yanga icheze vizuri jana, lakini mmegeuka tena na kuanza kutupa lawama kwa wachezaji.
Mimi nataka mimi unajua kuna kitu kimoja mwandishi. Ukiongelea sports tuongelee mpira kweli. Mimi nachowasihi mashabiki wa Yanga wasimjaji kocha.
Wazimjaji kocha.
Kocha wa Yanga anafanya rotation ya wachezaji. Umeelewa? Lakini kwamba anachokifanya wanapata matokeo.
Madhaifu ya mnyama alikuwa wapi sasa siku ya jana? Aidha kwa wachezaji kwa maana ya muunganiko au kwenye benchi kwa maana kocha Hemedi Morocco hakutosha kuiongoza Simba siku ya hapo jana.
Kwanza kabisa timu haina muunganyiko. Haina haichezi kitimu. Kila mchezaji anacheza anavyojua yeye. Umeelewa? Mimi namzungumzia kama Charles Ahoua. Ni mchezaji wa kawaida sana.
Ahoua anayefananishwa na Pacome.
Hamna hapana. Yaani Ahoua kwanza ni faida yake ni kwenye kukiona free kick ndio unajua faida yake. Lakini mchezaji ambaye akabi, yani timu ikiwa inashambuliwa, ana faida yoyote ile. Sijui umeelewa? Alafu kwenye pasi za mwisho ndio tunamtegemea namba 10 atoe nafasi za mwisho. Ni mchoyo anataka ana binafsi anataka afunge yeye. Sijui umeelewa? Uweze kumfanyisha na Pacome brother. Mimi sio Yanga. Mimi ni mwana Simba. Umeelewa? Mimi naipenda Simba. Sio umeelewa brother? Uweze kumfanyisha na Pacome yule brother.
Lakini pengine muwape muda tu wachezaji wenu.
Mpaka nini?
Kocha akija huenda muunganiko utapatikana na mtaishuhudia ile Simba mpira biliani.
Kaka mimi naomba nisikilize. Mpira ni mchezo wa wazi. Unaonekana pale kwenye pitch kinachofanyika pale brother. Pale hata yule kwa Simba ile hata kama Haji Guardiola.
Lakini semaji amesema mtembee kifua mbele.
Ahmed Ally ile ndo kazi yake. Lazima aongee ili apate ugali. Sijui umeelewa? Mimi siwezi kumjaji. Lakini mimi najaji viongozi kuna kitu gani pale? Viongozi wa Simba mtuambie. Umeelewa? Sio Mangungu peke yake. Hata kwenye upande wa Ahmed huku atuambie kuna kitu gani pale. Hawa wachezaji hawalipi mishahara. Inawezekana mchezaji halipi mshahara hawezi kuongea kwenye media, lakini akiwa uwanjani anaongea.
Timu labda ilizidiwa tu.
Blaza sema wale washikaji walikuwa wako makini tu. Lakini yani mwisho wa Simba ndio walikuwa jana pale.
Mwisho wa Simba jana mnyama angeishia raundi ya kwanza.
Ndio walikuwa jana pale. Kabisa. Kabisa. Kama nakumbuka tusha kutolewa na timu ya Msumbiji yani.
Twende Ngarat.
Timu ya Msumbiji UD Songo ndio jana pale. Sema jana Simba ni papatu papatu, sio mpira. Papatu papatu mjomba.
Mmecheza papatu papatu.
Papatu papatu yani kweli kweli. Yaani kwa ule mfumo ule Yanga wanatufunga sana, Yanga wanachukua makombe sana. Mimi nakwambia blaza.
Yanga wataendelea kuwatesa.
Kabisa. Kabisa. Yaani tuongee ukweli. Yaani unajua tuongee ukweli ili viongozi wa Simba wajue kwamba hii timu ina shida gani. Yaani kwa mpira pale, yani Yanga wanachukua makombe na sio mara sita, hata mara 20 wanatufunga.
Ishu wachezaji waliopo hawafai au muunganiko ndo unaosumbua mpaka hivi sasa?
Mimi na wewe hatuwezi kujua kwa sababu tuko mbali na timu. Umeelewa? Mimi na wewe tunakiona kitu cha uwanjani, ila viongozi wanajua.
Viongozi wanajua shida iko wapi.
Wanajua.
Unawaambia nini sasa viongozi kwa haya ambayo mnayapitia hivi sasa, ikiwa ni mapema tu pazia la ligi limefunguka na klabu bingwa ndio hiyo imeanza, raundi ya kwanza mmevuka, lakini bado hamna furaha kabisa?
Mimi ninachowaomba viongozi wa Simba, wao ndio wenye faida ya timu, wao ndio wanapata maslahi ya timu. Sisi mashabiki huku tunapenda furaha tu basi, lakini wao ndio wanapata faida ya timu. Basi sisi watupe furaha. Wao nafikiri injinia pale Yanga hivi, lakini anajua kwa mimi nacheza nao wao kwa akili, wao wapate furaha na si mzigo uingie. Sio mala brother. Yaani unaweza kuniambia Hans Poppe amekufa Simba ndio Simba ieleweki? Brother. Yaani Hans Poppe amekufa ndio Simba ieleweki moja kwa moja.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba Yanga ataendelea kuchukua mataji ya ndani, Yanga ataendelea kuwafunga tena mpaka mtakaposema basi.
Yaani brother, yaani Simba kuifunga Yanga da kwa mpira ule.
Wanasema hii iliyopita ndio mwisho.
Ah, kaka, tulifunga mara ya kwanza, tulifunga mara ya pili, tukafunga mara ya tatu, tukafunga mara ya nne, tukafunga mara ya tano. Ya juzi tukasema hii ndio mwisho. Yaani umetufunga mara tano, hii ndio mwisho. Lakini timu umeona hivyo, tunapata nafasi nne clear yani kabisa. Hamna jambo la maana.
Lawama hizi unazielekeza wapi?
Yaani mimi nazungumza tu kwa viongozi.
Si kwa wachezaji.
Yaani brother, we nyinyi brother, we mimi umeniajiri. Sio umeelewa? Lakini sikutendei kazi yako kwa mantiki. Una hakika gani kuendelea kunipa mimi mshahara? Brother, hau jana kapata nafasi mbili za wazi. Kamchenga golikipa, golikipa kakupande basi yeye na goli tu anapiga nje. Sio umeelewa? Basi kama viongozi au wachezaji kuna kitu ambacho wao wanakidai inawezekana. Sababu kuna mtu unamlipa mshahara, umempangia nyumba, unamlipa kwa dola, tena unamlipa kwa dola, alafu anafanya kama alafu nyinyi viongozi mnakaa kimya. Kwa nini? Alafu sisi tunachosema mashabiki wa Simba, kwani tunaenda kumlaumu Mangungu? Kwani upande wa Mohamed wanakaa kimya? Inawezekana mimi ninachojua, ninachokifahamu mimi au ninachokielewa mimi, Mangungu itakuwa kwenye ile bodi ile wajumbe wa Simba na wajumbe wa Mohamed. Umeelewa? Wala watu 14. Inataka kikao pale Mangungu ana sauti.
Pale Mangungu?
Itakuwa na sauti. Japo si mashabiki wa Simba tunamjaji sana Mangungu.
Lakini hizi kelele mmezianza mapema msimu huu.
Ah, brother, inaumiza sana, inaumiza. Inaumiza brother. Inaumiza sana.
Pengine kuondoka kwa Fadlu kuna mengine yanaendelea kufufuka sasa. Yanaenda kudhihirisha kwenye pitch.
Ah, mimi siwezi kuzungumza kuondoka kwa Fadlu. Sijajua kilichomuondoa Simba ni nini. Ila kwamba anachojua kwa alihitaji kwamba nipe namba 10 hapa ambaye mchezaji anaweza kaamua game timu ikiwa imeshikwa hajafanyiwa vile. Brother, hivi kama wewe kweli ni mwandishi kweli, jinsi Simba alivyocheza pale brother, ule ni mpira kweli?
Ule football.
Ah?
Unacheza mpira ndio.
Alafu unalipa mshahara wale kweli?
Perform kina Morris Abraham.
At least dogo amenipa kitu. Yaani ameonyesha kwa wanasema kama dogo ana kitu. Yaani Abrahamu anaonyesha kama ana kitu. Alafu dogo mnamfanyisha kama Miquissone. Yaani dogo namfanyisha mimi kama Miquissone.
Lakini wengine wote kina Mpanzu Kibisawala,
Ah. At least hata kidogo. Lakini wengine yaani Simba jana ni wachezaji wanne tu. Yule Abrahamu, Roshaina, Mligo na kidogo Mpanzu.
Pimpin Kamara.
Ah. Hata pia ajitahidi. Ajaribu huyo ndo hamna kitu, alikuwa anapoteza mipira tu.
Shukrani sana, nitakutafuta mara baada ya mchezo unaofuata, pengine tutaona mabadiliko ili tuje tuulizane labda kuna kitu kimebadilika tena, huenda matumaini yako yanaweza yakarejea.
Ah. Brother, sidhani kama kuna matumaini pale.
Una imani?
Ah, sina imani na timu. Sina imani.
Shukrani sana.
Asante.